Maamuzi ya kuchezesha mchezo wachezaji cheza jana, yale ni maamuzi ya technical bench. Halafu kubwa nataka niwaambie kitu kimoja. Wachezaji wale wote mnawaona pale ni wachezaji wa Simba. Wamesajiliwa na Simba. Simba waliowasajili wale kuja kuitumikia Simba. Kwa hiyo kuitumikia Simba ni wajibu wao. Kwa hiyo mimi nashangaa nyinyi mnauliza si nani ilikuwa nini? Hivi kama tulicheza watano, lakini tulicheza 11, ndivyo sivyo?
Ndivyo.
Sawa, sasa mimi naomba kwanza tuwaheshimu wale kwamba ni wachezaji wa Simba vile vile. Labda niseme kitu kimoja, nimeshasema maneno haya na narudia. Na maswali yenu ni haya haya ya kurudia. Nimewaambia hivi, ligi yoyote ile ni kama vile marathon. Sisi tuko kwenye ligi ya marathon na bado tuko kwenye race. Kwa hiyo nani atakuwa bingwa, nani anaongoza, atafanya nini, the end of this league tutajua. Lakini sasa hivi sisi focus yetu ni kuendelea kupambana mpaka dakika ya mwisho. Kuna ile kauli ambayo kila siku napenda kuitumia, haiwi mwisho mpaka ifike Mpaka ifike mwisho.
Mpaka ifike mwisho.
Sasa hayo nataka nitabiri, Moses ni mchezaji wa Simba. Kwa hiyo Moses kuitumikia Simba ni wajibu wake, si ombi. Amesajiliwa na Simba, ametolewa Zambia, alikuja kutumikia Simba. Kwa hiyo ukitaka kumtaja mchezaji mmoja mmoja, hao wote ni wachezaji wa Simba. Atakayekuwa tayari kutumikia Simba atapewa nafasi ya kutumikia Simba. Siku zote naambia mimi najua wala kuna sababu ya kuzungumza neno wala kumung'unya maneno. Wapenzi na washabiki wa Simba ni wachezaji wetu wa 12. Technical bench tunawaheshimu sana wale kwa sababu ni wachezaji wetu wa 12. Kwa hiyo kubwa yote ni kwamba tujiandae tu, kila mtu kutimiza wajibu wake. Asante sana. Awali yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Tumecheza mechi yetu salama, tumepata matokeo mazuri, na kubwa zaidi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumerudi salama na tusharudi Dar es Salaam leo. Kama tunavyoongea sasa hivi ndio tumeingia kutoka Mbeya. Haikuwa na ugumu, safari ni safari, kwa sababu tulikuwa tunajua tutakwenda kucheza na Ihefu Mbeya tena Mbarali. Kwa hiyo ni kitu ambacho tumejitayarisha nacho. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwenye hilo, tumekwenda safari yetu salama, tumecheza mchezo wetu salama, tumepata matokeo mazuri na tumerudi Dar es Salaam hii usiku wa leo. Kubwa ni kwamba tulikuwa tumefocus katika michezo hii miwili. Mchezo wa FA na mchezo wa ligi. Kwa hiyo mchezo mwingine ikifika wakati wa kuzungumzia tutazungumzia. Lakini leo tutazungumzia kile ambacho kilipeleka Mbeya na kilichosababisha leo tumerudi kutoka Mbeya. Kwa hiyo mambo mengine ukifika wakati wake tutazungumza. Hapana, kama nilivyosema awali kwamba mchezo wa tarehe 16 ukifika wakati wake wa kuzungumza utazungumziwa. Lakini mimi pamoja na technical bench yetu chini ya mwalimu wetu Robertinho